Mwisho tulizo nazo na kizazi ulichokichagua ndio hiki, maana umesema utaliketisha jina lako juu yetu, na katika sisi utaachilia Roho wako e Bwana, tutapokea hiyo neema ya kuomba. Hivyo nasi tunaomba e Bwana, tuachilie hiyo Roho wako Mtakatifu tena, tukapate nguvu za kutusaidia kuomba katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu mwenye hekima yote, jiachilie tena juu yetu, tusaidie na utuwezeshe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaenda kinyume na kila roho ya mpinga Kristo, kila elimu inayojiinua juu ya elimu ya kwako, kila kinachoinuka kupinga shauri la kwako Baba, tunateka nyara na kuseta chini ya miguu yetu. Tunauliza hekima yako, tunauliza nguvu zako, chochote kilichoinuka kinasetwa chini ya miguu katika jina la Yesu. Tunakuazimisha Roho Bwana, tunakuazimisha Mungu Mtakatifu, tunakuazimisha Mungu wa hekima, tunakuazimisha wewe peke yako usiyeshindwa. Tunaomba hekima yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Tunaenda kuomba ombi hili kabla ya vitu vingine. Kwenye kitabu cha Isaya 61 mstari wa 3 anasema, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Natafuta hiyo roho nzito. Tunaenda kushughulika na roho nzito kwenye ulimwengu wa roho. Jiombee wewe, jiondolee roho ya uzito inayoachiliwa ili usiweze kuomba, ili usiweze kufanya vile ambavyo Mungu anakusudia ufanye. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu, kila roho ya uzito iliyoachiliwa katika ardhi hii, katika anga la mahali hapa, Baba, kwa jina la Yesu ninapangua hiyo roho kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila roho ya uzito iliyoachiliwa juu yangu, ninafuta kila uhalali wa kuzimu ulioachiliwa ili kuachilia uzito kwa jina la Yesu. Ayashambulia hiyo roho ya uzito, tunapinga hiyo roho ya uzito, tunaiharibu hiyo roho ya uzito, tunaikemea kwenye hii madhabahu, kwenye hii ardhi, kwenye anga la mahali hapa. Toka juu yetu, toka ndani mwetu, toka achia watu, toka achia nafsi, toka achia mioyo, toka achia mawazo. Roho ya uzito toka achia, toka achia fahamu zetu, toka. Tunaondoa huo mgandamizo wa kipepo, toka huo uzito wa kila namna ulioachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, ili cha Bwana kisitokee. Tunapangua, tunaharibu, tunapangua, tunaharibu, tunapangua, tunaharibu kwa jina la Yesu. Alama za kipepo zilizoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho kuachilia uzito, toka, achia, toka, achia, toka, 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 achia mahali popote hiyo roho ilikokaa, mahali popote hiyo roho ilikowekwa, kwa damu ya Yesu. Huo uzito ulioachiliwa kwenye hewa, huo uzito Unasikia usingizi, unakosa maamuzi ya kufanya vitu vya kwako. Ni uzito unaachiliwa, ni uzito unaachiliwa. Huo uzito wa kipepo, huo uzito wa kipepo, huo uzito wa kipepo. Badala ya roho nzito, tunaondoa hiyo roho, tunaiondoa kwenye vikundi, tunaiondoa kwa watu, tunaiondoa kwenye baraza, tunaiondoa kwenye kamati, tunaondoa hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo roho ya uzito iliyoshikilia kamati, iliyoshikilia praise, iliyoshikilia fellowship, iliyoshikilia viongozi, kwa damu ya Yesu, iliyokamata mwinjilisti, iliyokamata parish worker, huo uzito wa kila namna ulioachiliwa kwa watu wa Kibaga, huo uzito wa kuzimu ulioachiliwa, tunapangua, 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 tunavua hiyo roho, tunavua hiyo roho, roho ya uzito tunaivua, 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 tunaivua hiyo roho, tunaivua hiyo roho, tunaivua hiyo roho, tunaivua, tunaivua. Kwa watoto tunavua, kwenye akili zao, kwenye fahamu zao, tunavua huo uzito, tunavua, tunavua. Ora pasaka, fungua fahamu za watu, fungua akili za watu zilizowekewa uzito, tunafungua ufahamu wao, akili za watu ziachiliwe, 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 watu waachiliwe, watu waachiliwe, watu waachiliwe, fahamu ziachiliwe kwa damu ya Yesu. Jiwekee mkono wako wewe mwenyewe kichwani, sema naondoa uzito ndani yangu, naondoa uzito kwenye fahamu zangu, naondoa huo uzito. Jiombee, jiombee, ondoa uzito kwenye akili, ondoa uzito kwenye fahamu, maana Yesu aliwafungua wanafunzi akili zao wapate kuelewa. Uzito ukiwa juu ya kichwa chako, uzito ukiachiliwa, hakuna utakachoelewa, hakuna utakachoweza. Roho ya uzito toka, fahamu ziachiliwe, akili ziachiliwe, mawazo yaachiliwe, akili nzuri iachiliwe, mawazo mazuri yaachiliwe, kazi nzuri ziachiliwe. Nafungua fahamu zetu, fahamu ziachiliwe, watu waliokamatwa, walioshikiliwa fahamu, ili nuru ya injili isituzukie. Maana Mungu wa dunia hii amepofusha fikra, ili nuru ya injili isituzukie. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye fahamu zetu. Roho ya uzito toka, toka, tuachie, toka, tuachie, toka, achia akili zetu, toka kwa damu ya Yesu. Ndio, ndio, ndio. Uzito kama vazi, uzito kama vazi. Tunavua, tunavua, tunavua huo uzito tuliovishwa, tunavua huo uzito tuliovishwa, tunavua huo uzito tuliovishwa, tunavua huo uzito tuliovishwa, huo uzito wa kipepo tuliovishwa, watoto wetu waliovishwa, watumishi wamevishwa roho ya uzito, tunawavua kwa damu ya Yesu, tunawavua huo uzito, fahamu zao zitiwe nuru, wafunguke kwa damu ya Yesu, waachiliwe kwa damu ya Yesu, wafunguliwe kwa damu ya Yesu, vikundi viachiliwe, baraza liachiliwe kwa damu ya Yesu Kristo, washarika waachiliwe, watumishi waachiliwe kwa damu ya Yesu, ofisi iachiliwe. Rapakonia ripapasaka oria mandarabasaya, waachiliwe, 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 waachiliwe. Rapakonia, wape watu wangu ruhusa, watu wa Bwana waachiliwe, waliokamatwa mateka waachiliwe, walioshikiliwa waachiliwe. Kantarabaseke rapakonia, waachiliwe, waachiliwe. Tunawafungua, tunawafungua, tunawaondolea huo uzito, tunafungua hatua zao, tunafungua utayari wao, tunawafungua kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa uaminifu wako, asante Baba, asante Mungu wa mbingu na nchi, asante Mungu tupendaye. Kandorobosekiri mandoroboko riamandarabakoya, kila roho ya uzito, kila roho ya uzito, kila roho ya uzito, kila roho ya uzito, huo uzito ulioachiliwa kwenye fahamu za watu. Watu hawaoni hata umuhimu wa mambo ya Mungu, watu hawaoni umuhimu kumtumikia Bwana. Oria masaka rabakoya, fahamu zao ziachiliwe, akili zao zifunguke. Tunapiga huo uzito, unapiga kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho nzito ikatoweke, roho ya uzito ikaondolewe, kwenye kwaya kuu itolewe, kwaya vijana itolewe, kwa uinjilisti itolewe, baraza la wazee, kwenye kamati zote, kamati ya Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa siku yetu ya pili tena ya maombi. Tunaendelea na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema jana kwamba hii sio semina kivile kwamba tutakaa kwenye kufundishana sana, ila tutaomba sana. Amen. Kazi yetu agenda kubwa ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema, ambao tukuwepo jana, tunasema ili uweze kufanikiwa lazima ujue ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Ili ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasema kwenye maisha haya huku kwenye ulimwengu wa mwili ni kama vile tunashinda tu, lakini uhalisia wetu sisi tumchimbuko letu ni kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Na katika viumbe vyote mwanadamu pekee ndiye aliyepewa nafasi ya kuishi sehemu zote mbili na kwa wakati mmoja. Naweza kuishi kwenye ulimwengu wa roho na nikaishi kwenye ulimwengu wa mwili kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Tumetokea kwenye ulimwengu wa roho. Tunajua kwenye uumbaji Mungu alipoziumba mbingu na nchi zilikuwa hakuna kitu, kulikuwa ukiwa, utupu na hakuna kitu ambacho kilikuwa kimefanyika. Lakini Mungu ili aweze kufanya hivyo vitu vitokee tunavyoviona tukiwepo na sisi, kwa sababu katika kuumba alitanguliza kufanya vitu vingine kabla ya kumuumba mwanadamu. Pamoja na kuwa na ukiwa na utupu, alipotaka vingine vianze kutokea, ndipo tunaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, anasema Roho Bwana akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Roho alipotulia akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo nikasema ili kitu chochote kipate kitokea, vinatakiwa vitu viwili, roho pamoja na tamko, yani neno. Asingesema, ina maana hakuna ambacho kitu chochote ambacho kingetokea. Aliposema kikatokea. Bwana asifiwe. Ndipo tunasema akasema iwe hiki kikatokea, iwe mimea kikatokea. Vitu vinaanza kutokea pale aliposema. Na alipofika kwenye kumuumba mwanadamu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Kwa hiyo sisi tuko rohoni na tuko mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho ni hauonekani kwa macho. Hauonekani kwa macho. Lakini ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili: ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza. Amen. Ambapo ulimwengu wa roho wa nuru unatawaliwa na Mungu aliye hai, ulimwengu wa roho wa giza unatawaliwa na shetani. Kwa hiyo hata katika mazingira haya ya ulimwengu wa mwili kabisa kuna watu wa aina mbili. Tuna watu wa kambi ya giza na tuna watu wa kambi ya nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu kuna kambi mbili tofauti, kambi hizo zote zinashindana. Na kila Mungu anatafuta kuliketisha jina lake na ajionyeshe kwamba na yeye ni Mungu. Shetani anatafuta kujionyesha kwamba ni Mungu na Mungu anataka kujionyesha kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi ufalme wa giza na ufalme wa nuru vinapambana. Ili Mungu aweze kufanya kitu duniani anakutegemea, ananitegemea. Shetani aweze kufanya kitu anakutegemea. Amen. Mungu hafanyi kitu, atoki mbinguni akaja kufanya kitu chochote duniani. Anasubiri mwanadamu. Sisi tunasaligi sana Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme. Kwa hiyo ufalme uje utaletwa na nani? Sina mimi. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama. Aha. Kwa hiyo mapenzi ya Baba mbinguni ili yaweze kutimia duniani ananisubiri mimi. Kwa hiyo na mapenzi ya shetani kwenye kambi ya kwake ili yatokee duniani na anategemea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema kama ni mashindano, ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 akatuambia kuanzia mstari wa 10, hatimaye tuzidi kuwa nini? Kuwa hodari. Ngoja tuende hapo. Yaani napita huko kwa manufaa tu Ya wale ambao hawakuwepo jana, ili hata tunapoendelea tusije tukawaacha nyuma. Waefeso 6:10 kuanzia mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Tuzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake, sio nguvu zetu, nguvu zake yeye. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga ila za nani? Za shetani. Kwa maana kushindana, umeona? Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kushindana. Falme mbili zinapambana. Shetani alishajiinua kwenye kitabu cha Isaya. Kusoma kwenye kitabu cha Isaya anasema alikiinua kitu, alisema moyoni mwake kwamba nitakiinua kiti changu mpaka kuzipita nyota za mbinguni. Kwa hiyo anajiinua, anataka kujionyesha kwamba na yeye anaweza, kwamba na yeye ni Mungu, kwamba anataka kujiinua kumliko Mungu. Ndio maana hicho kiburi chake kilisababishwa akashushwa mpaka kuzimu. Kwa hiyo kama ndio hivyo, ndio maana tunashindana. Tukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7 anasema kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na nini? Vita mbinguni. Na maana kama mbinguni kulikuwa na vita, je, duniani? Ndio maana tunaambiwa kushindana kwetu. Lakini pamoja na kwamba mbinguni kulikuwa na vita, jeshi la shetani likapambana jeshi la malaika ambao Mikaeli alipambana na jeshi la shetani, wa upande wa Mungu walifanyaje? Walishinda. Anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao wakupenda maisha yao hata kufa. Walipomshinda, anasema na mahali pake hapakuonekana. Ina maana alikuwa na mahali pa kwake, alikuwa na kinafasi cha kwake ambacho alikuwa anakaa, kwamba huyu anakaa hapa. Kwa hiyo walipompiga walihakikisha mpaka nafasi yake haipo. Bwana Yesu asifiwe. Na maana tunapozungumzia nafasi kwamba alikuwa anakaa hapa, kitengo chake kiliondolewa. Tunarudi kwenye kitabu cha Yona sura ya kwanza, tumesoma jana. Wakati Yona amegoma kufanya mapenzi ya Mungu, ameanza kupambana, anataka kumkimbia Mungu. Wako kwenye merikebu, merikebu imechafuka, upepo mkali, watu wameanza kutupa na vitu, mabaya yamewapata. Walisema tufanyeje? Tupige kula. Tufanyeje? Tupige kula, tujue mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Ina maana kuna mtu ambaye anakuwa yuko hapo kwa sababu ya kusababisha tu hayo mabaya. Kama tukiwa upande wa Mungu tunasema mimi niko hapa, nitaomba nihakikishe watu kwenye vipindi vya kawaida wanakuwa wanajaa. Kazi yangu mimi ni moja, ni kuomba ili watu wa Mungu wafanyeje? Waje kwenye ibada wahakikishe wanajaa. Kwa hiyo kazi yangu mimi, wakipiga kura kwenye ufalme wa giza, watajua kazi ya Lydia ni kwamba yeye akiwepo pale huwa anaomba watu waje. Kwa hiyo ndio maana walitaka kujua huyu. Twende uone maswali yale, maswali mimi ndio yaliyonipa kujitafakari, nikagundua na ufalme wa giza ndivyo wanavyovifanya. Kitabu cha Yona sura ya kwanza. Kitabu cha Yona sura ya kwanza, wewe utasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa sita, mpaka wa tisa, lakini mimi nitaanzia wa sita kwa sababu ya muda. Wewe andika Yona 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tisa. Anasema, basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka umuombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, aya, mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Kazi yako wewe ni kazi gani? Hapa kanisani wewe kazi yako ni ipi? Na kwenye ufalme wa giza hivyo hivyo, analetwa kwa ajili ya kazi gani? Yupo kwa ajili ya kufanya nini? Anasema kazi yako ni kazi gani? Nawe umetokea wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani?
Wanatafuta kujua mpaka kabila, umetokea wapi, lakini cha muhimu na cha msingi, kazi yako ni ipi? Mungu anatuambia kwenye kitabu cha Yohana, jana tumesoma pia, anasema sio ninyi mlionichagua, ni mimi nimewachagua, nimewaweka mwende mkazae matunda. Kwa hiyo kama Mungu anatuweka mahali, vivyo hivyo na shetani anaweka watu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikatolea mfano ule wa kwenye kitabu cha Waamuzi wa Samsoni na baba yake, wakati anawaambia amepata mwanamke, wazazi wake wanamgomea, wanamuuliza, ina maana huku kwetu wewe hujapata mwanamke mpaka unaenda kuoa ambao hawajatahiriwa? Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 14 ukianzia hapo utasoma. Lakini Biblia inasema wazazi wake hawakuelewa kwamba ile ilikuwa ni mpango wa Mungu kwamba huyu aende kule kuoa mwanamke ambaye hajatahiriwa, sio kwa sababu tu kwamba huyu amempenda. Ni kweli kwenye mazingira ya damu na nyama amempenda, lakini kulikuwa ni mtego Mungu anatengeneza kwenda kujilipiza kisasi kule. Lakini nitaendaje? Ninataka nifanye kitu kwenye kundi la praise. Mungu hatatoka mbinguni akaja akaanza kuimba kwaya hapa, atatuletea binti aingie kwenye praise. Akifika hapa Mungu anaanza kumfunulia yaliyoko kwenye praise, anazama, anaanza kuomba. Lakini vile vile anaweza sio tu wa kuomba, mwingine atatolewa huko ni wa kambi ya giza, anaingia kwenye praise, anahakikisha anavuruga. Kwa hiyo wazazi hawakuelewa kwa nini Samsoni anatamani kwenda kumwoa Delila, wanamgombeza. Sasa lakini kwa sababu wao walikubali kumsikiliza mtoto, wakaanza safari. Wakati wakiwa njiani wanakutana na simba. Kumbuka hao watu walikuwa watatu, na maana kwa Kiswahili cha wingi watatu si wengi. Tungeambiwa kwamba simba alifanyaje alipokutana nao, aliwarukia au aliwabwekea au alifanyaje? Lakini tunaambiwa simba alienda moja kwa moja amemwangalia Samsoni. Kwani baba yake na mama yake walikuwa wapi? Si alikuwa nao? Pia tunaposema kuna mahali tunatafuta kwenda kufika, tujue katikati ya njia kuna simba tutakutana naye atakayehakikisha anataka kutulalua. Lakini kama ni mission ya Mungu atatutengenezea njia. Hata kama watatafuta kutuua, hatutakufa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, simba angeweza kumkamata baba akamkamata mama, lakini alienda moja kwa moja amelenga mtu yule ambaye Mungu ndiye amewekeza kitu, amempeleka kule kwa kazi maalum. Kabla hujafika unakotakiwa kufika, njiani kuna kitu utakutana nacho, kwa sababu anajua ukivuka hapo ndio ushindi wako na Yesu wako ametukuzwa. Kwa ukimaliza hapo, kuna wengine ni changamoto ya ndoa hiyo, huko njiani ni vita kwenye ndoa, huko njiani ni vita kwenye kuolewa, ni vita ya kiuchumi. Shetani anajua ukipona tu hapo Yesu wako ametukuzwa, anakuletea hivyo. Lakini nataka nikwambie, sisi tunachotakiwa kujua kwenye ulimwengu wa roho wa giza na ulimwengu wa nuru, kinachotenda kazi ni kitu kimoja, neno, tamko. Kadiri utakavyotamka ndivyo Bwana atakavyotenda. Haleluya, haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6, jana nilizungumza kwa habari ya Gehazi anamwambia Elisha kwamba jeshi limetuzunguka. Amen. Mfanyakazi aliona kwamba hapa tumeisha, hapa tumeisha, yani tumekwisha. Mtu wa Mungu yuko ndani wala hakutikisika. Akamwambia, wewe unachokisema ukielewi. Laiti ungelijua walioko upande wetu ni wengi sana. Walioko upande wetu ni wengi. Ngoja tusome hapo kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili 6. Wewe andika kuanzia mstari wa 14 mpaka 23, lakini mimi nataka ni andika 14 mpaka 23.
Mimi nasoma kuanzia mstari wa 16, anasema akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Walio pamoja nao. Sisi wa upande wa Mungu tuna jeshi nyuma, na wa upande wa giza wana jeshi la kwao. Kile kitu ukiona ambacho ukioni haimaanishi hakipo. Ndio maana nimesema ulimwengu wa giza na wa nuru havionekani kwa macho. Kitakachokuja kudhihirisha ni kitu gani? Ni matokeo. Yaani kinachoonyesha kwamba hapa kinachotenda kazi ni ulimwengu wa roho wa nuru au ulimwengu wa roho wa giza ni matokeo. Kwa mfano kwenye kitabu cha Yeremia, sitasoma kitabu cha Yeremia 49 nafikiri kuanzia 44 kuanzia 20 na kitu. Yeremia anazungumza anasema hivi, mtakuja kujua ni neno la nani linalotawala pale mtakapoanza kuyaona mabaya. Kwa hiyo mabaya yatakapoanza kutokea, tunajua ufalme wa giza unatawala. Tukiona mema yanaendelea, tunajua Bwana ameshajitwalia utukufu. Ndio maana jana niliuliza, wewe unaona kitu gani? Kwenye familia ya kwenu unaona nini? Ni kitu gani? Ni ufalme upi unatawala? Ni ufalme wa nuru au ufalme wa giza? Ili upate kujua ni kitu gani kinachotawala kwenu, angalia matokeo. Nyinyi kwenu magonjwa hayaponagi, nyinyi kwenu vifo vya ghafla haviponagi, nyinyi kwenu maskini kiasi kwamba hakuna hata wa kumsaidia mwenzake 500. Ujue ufalme wa giza ndio unaotawala. Haleluya. Ndio ukitaka kujua ni ufalme upi unafanya kazi, angalia ni nini kinaendelea. Amen. Okay, sasa Gehazi, Elisha anamwambia Gehazi kwamba usiogope kwa sababu walio upande wetu ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha akaomba. Elisha akafanya nini? Elisha akafanyaje? Akasema, e Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi. Kwa hiyo Elisha angenyamaza, Gehazi angebaki gizani, haelewi kama kwao wanajeshi au hawana. Ndio maana nasema kinachotenda kazi ulimwengu wa roho wa giza na ulimwengu wa roho wa nuru ni neno. Kwa hiyo ukinyamaza, mtu wa Mungu, usiseme kwa kweli Bwana anajua. Bwana kwa kweli hali yote hii anaijua. Anaijua. Unaweza ukafa na njaa na chakula kiko hapo, usipoomba upati. Kwa hiyo Elisha asingeomba, Gehazi asingejua kwamba kwao wana nini. Na akamwambia, akafungua macho yule mtumishi, naye akaona, tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto. Kumbuka hawa wanajeshi, yani wanajeshi, kambi ya giza wanajeshi, lakini sisi upande wa pili huwa tuna bonus ya kutosha. Sisi tuna jeshi lenye farasi, na farasi tu, bora farasi, farasi wa moto. Ndio maana anamwambia wewe usiogope, hao tu wana majeshi, lakini sisi walio upande wetu ni wengi, na sio tu bora wengi, wana vifaa tofauti na vya kwao. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Yeremia 51:20, wewe huu rungu langu na silaha yangu ya vita. Bwana hajakuweka hapa ukae tu kizembe kizembe, amekuweka hapa ulipue mabomu. Wewe ni silaha ya Bwana, anataka mahali ulipo ajitwalie utukufu. Anasema akatazama kilima akayaona majeshi, naye akaona, tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yakizunguka, yakimzunguka. Naomba upate point. Ndio maana nimesema tuna praise, tuna kwaya kuu, sijui tuna vijana na uinjilisti. Kwani hapa Elisha alikuwa na Gehazi? Aya, kumbuka nilitoa mfano kule kwa Samsoni baba na mama. Simba alienda amemwangalia nani? Aya, na huyu anasema hivi, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yakimzunguka Elisha pande zote. Yakimzunguka nani? Elisha pande zote. Kwa nini akisema kwamba lile jeshi lilikuwa limewazunguka pande zote? Linaangalia mtu ambaye Bwana amewekeza vitu ndani yake. Usijione mdhaifu mdhaifu. Ni kweli wanaweza ukawa wanakuangalia wanakuona unatembea kwa miguu, lakini kama Bwana amewekeza Elisha yuko na Gehazi. Kwa nini tusiambiwe kwamba lile jeshi lilikuwa limewazunguka? Kwa nini tunasikia neno mtu mmoja wakati pale tunasomewa watu wawili? Haleluya. Ni kwa sababu huyu ni mtu wa Mungu. Nakumbuka kuna jeshi lile la adui limetumwa kuhakikisha huyu mtu anakufa. Mfalme anataka kwenda kupigana, anasema kwa nini kila tukipanga vita hii mitego yetu inategulika? Kila tukiamua kufanya kitu mitego inateguliwa. Kuna nini? Wanamwambia subiri. Kule kuna mtu wa Mungu, hata akiwa chumbani kwake amelala atamwambia mambo yako wewe. Kwa usijione mzembe. Bwana akiweka amewekeza kitu. Kwa hiyo kama kambi ya giza iko sharp, na sisi tuwe sharp, watu wa Mungu. Na sisi tuwe sharp. Nimesema Mungu afanye, yani hapa anaweza mkaitisha na ibada asiingie hata mtu mmoja. Msije mkasema Mungu anajua kwani ibada si ya kwake. Atoki mbinguni yeye kuja hapa, anasubiri mtu mmoja hapa atakayesema nasimama kujitoa mwanga, kama mnanipiga kama Stefano, nyanyua na mawe, lakini nitaomba. Amina. Kwa majeshi ya tunaambiwa yamemzunguka Elisha. Lakini ninachokipenda zaidi mstari wa 10 anasema, nao walipoteremkia Elisha akamuomba Bwana. Wanamfuata Elisha, Elisha akamuomba Bwana akasema, uwapige na kusini watu hawa kwa upofu. Jeshi limemfuata ambaye Bwana amempa kazi ya kufanya. Ndivyo watakavyokufuata, ndivyo watakavyokutafuta, ndivyo watakavyokujia. Lakini kazi yako wewe ni moja. Anasema Bwana uwapige. Anasema akawaambia Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Sio neno la Mungu, neno la Elisha. Kwa hiyo neno lako wewe utakalolitamka ndilo Bwana atakalotumia kama nyundo kuvunja. Neno lako utakalolitamka ndilo Bwana atakalotumia kuokoa familia yako. Neno lako utakalolisema ndilo Bwana atakalotumia. Danieli aliomba siku 21. Malaika alipotokea alikuja anamwambiaje? Toka siku ya kwanza ulipoanza kuomba maombi yako yalijibiwa. Lakini wakati ninakuja nilimkuta hapa mkuu wa Uajemi amezuia. Kwa sababu kazi yangu mimi sio kupigana. Nilirudi. Niliporudi kule nimeenda nikamwambia wa kupigana amekuja. Wakati anaanza kupigana nimepata nafasi ya kupenya, nimekuja nikupe taarifa. Wewe Danieli, mtu upendwaye sana na Bwana, toka siku ya kwanza ulipoanza kuomba maombi yako yalijibiwa, na hapa nimekuja kwa sababu ya maombi yako. Yaani sijaja kwa sababu Mungu amenituma, kwa sababu ya maombi yako ndio yamesababisha mbingu zisitulie zikasema nenda, nenda, nenda. Maombi yako. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu, omba. Usiseme Bwana anajua ukakaa ukalia tu machozi. Mungu hajawahi kujibu machozi. Ukikaa kunung'unika, sijui kwaya, sijui fellowship, sijui viongozi, sijui mwinjilisti naye jamani palishiweka. Mungu huko hayupo. Unataka Bwana afanye nini? Neno lako atakalolitamka ndilo atakalotumia kuleta matokeo. Ukisema Mungu mimi nakufa, anasema unataka kufa, njoo tu, njoo. Njoo haraka. Kwani uongo? Stefano wakati anapigwa mawe zimefunguka na Bwana amesimama. Siku zote tunajuaga Yesu ameketi mkono wa kuume, lakini alikuwa anaangalia jinsi walivyomzunguka, anawaza mwanangu mbona hasemi kitu? Mpaka akanyanyuka kwenye kiti, anaangalia labda atatamka kitu na mimi nifanye kitu pale. Hasemi. Unaangalia neno alilosema Stefano, Bwana itwae roho yangu, usiwahesabie maovu yangu. Akasema njoo kufa twende. Atumii neno la mtu mwingine, la kwako. Hatatumia neno la jirani. Ndio maana huwa nawaambia usisubirie kwenda kupewa chumvi, mafuta, usubirie mtu akubandikie mikono. Tafuta kuwa na maarifa. Ukipata maarifa, sugua magoti mpaka kieleweke. Mimi sitaweza kujua mambo ya kwenu. Ndio maana wanatutoa ufahamu, wanakwambia njoo asubuhi, njoo jioni. Nenda kwa mtu utafute maarifa, sio kutafuta kuombewa. Mimi najua kwenu.
Najua kwenu mnapitia nini, na ndugu yangu hapa amepiga usingizi. Ninajua kwenu mnapitia nini. Ninajua babu zako na bibi zako walikuwaje. Lakini mimi ndio nayejua mambo ya kwetu. Nikikaa nikasema napiga magoti natamka, nitatamka kwa ukubwa. Ukisubiri mtu akutamkia, atakutamkia kinyume. Atasema afe, afukuzwe kazi, ndoa yake ivunjike. Lakini ukijitamkia wewe unataka nini? Unataka Bwana akutendee nini? Tunataka Mungu afanye kitu gani hapa? Kile tunachotaka ndicho hicho hicho tukiseme kupitia maneno ya vinywa vyetu. Mungu anatumia hayo maneno. Hata toka mbinguni tukakutana naye anatembea hapo. Na ndio maana tujiazali watu wa Mungu, tunatamka nini kwenye vinywa vyetu? Ukimtamkia mwanao hili jinga, litakuwa jinga kwa sababu umetamka. Yaani linatumia, shetani anasema, sasa litamka yeye mwenyewe. Yaani ukilitamka tu, kama ni ufalme wa giza umelidaka, unalitendea kazi. Kama ni ufalme wa nuru unalidaka, unalitendea kazi. Yaani neno lako ndio silaha kwenye ulimwengu wa roho. Si ndio maana tunaambiwa kwenye kitabu cha Zaburi ya 103, nafikiri ni mstari wa 20, anasema enyi malaika mlitendeao kazi neno. Kwa hiyo malaika wako standby. Kwani wakati Elisha anamwambia Gehazi, Gehazi anasema kuna majeshi, lakini Elisha alimwambia walioko upande wetu ni kwa nini wale walioko upande wetu walikuwa hawajapigana kupambana na haya majeshi yaliyokuja kabla Elisha hajasema? Kwa hiyo malaika wapo, tunao kila upande, yani wanatuzingira kila upande, lakini wanasubiri utakachokisema yachukue kama silaha ya vita. Yatumie hilo hilo neno utakalolisema wafanyie kazi. Kuna kipindi kulikuwa na vioja visivyoisha huko kwetu. Kafika mahali nikasema hivi mabaya yanatupata kwa ajili ya nani? Nikasema hapana. Kwa kila nikibeba ujauzito ni heka heka zisizokoma. Na mimi nikaingia na mimi kazini na mimi nikaomba kama alivyoomba mwenzetu Elisha. Bwana ukawapige upofu watu hao. Yeyote ambaye amewekwa hapa na kuzimu kuhakikisha kila nikibeba mimba zinaharibika, apigwe upofu. Nakwambia hivi, kama mama yangu hapa tulivyokaa, kila siku tunakuja ibadani, tunaona tunaimbaga na mastepu hapa, tunapiga kama yote. Lakini siku unajifungua anakutana na wewe, anakuuliza, hivi dada wa humu yupo? Anakuuliza wewe. Lakini nilimwelewa Yesu alitaka kunidhihirishia kwamba ulichokiomba nilikifanya. Huyu hakujui tena na wala hakuoni, nilimpiga upofu. Mtu unayempa maji, unayemnunulia mpaka na unga apate chakula, anarudi anakuuliza, nasikia dada wa humu amejifungua. Nikamwambia ehe, nyewe unaingia humo? Nikamwambia ndio. Ukifika humo ukijua na amejifungua mtoto gani uje uniambie. Nikamuuliza kwani unaishi wapi? Anasema naishi mle. Nikamwambia sawa sawa, usiwe na shida. Wakati ananiuliza mimi, na sio tu mtu ambaye nilikuwa ni hapa na pale, lakini nilimwelewa Yesu kwamba asante, umetaka kunionyesha kwamba maombi yangu uliyajibu, kwamba huyu hata nioni na wala hanifahamu tena. Kwa hiyo nikusii mtu wa Mungu, usitumie kinywa chako kulia. Wewe tumia kinywa chako kufyatua. Fyatua tu makombora kadri utakavyotamka. Kama malaika anakuja anamwambia Danieli, nimekuja kwa sababu ya maombi yako, si kwa sababu Mungu amesema nenda. Ungenyamaza tusingekuja. Mungu anafanya sawasawa na Elisha alivyoomba, hakufanya sawasawa na malaika walivyotumwa. Elisha alivyoomba. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 anasema, mbingu na nchi sikia maneno ya kinywa changu, sio ya jirani, sio ya mtume na nabii atakayoniombea. Maneno ya kinywa changu, anasema, na mafundisho yangu yatatonatona kama umande. Kwa hiyo kile nitakachokitamka ndicho kitakachokuwa. Sasa jana tuliishia mabaya haya yametupata kwa ajili ya nani? Kama Mungu ameniweka mimi hapa kuhakikisha cha Mungu kinatokea, tukae tukijua kama tuna watu wa aina mbili na wakuzimu wako, na wenyewe wanasubiri kuhakikisha vya kuzimu vinafanyaje, vinatokea.
Na sisi kwa sababu tumepata maarifa, tunajua upande wetu ni wengi, walio upande wetu ni wengi, lakini ili wafanye kazi lazima tutoe tamko, lazima tuzungumze. Sasa tunazungumza nini? Wakati mwingine tunajikuta tunajifunga sisi wenyewe, tunabaki katika hali hiyo hiyo kulingana na haya maneno ambayo tunayasema. Ah, kwa kweli mimi siwezi, yaani ninavyoona hii hali kwa kweli ngumu. Sivyo walivyosema. Upande wa giza wamekamata hayo hayo maneno ya kinywa chako, na wanasema mmefungwa kwa maneno ya vinywa vyenu. Ndio maana unasema usije ukasema mbele ya malaika kwamba kinywa changu kilinikosesha. Kwa hiyo kumbe kinywa kipo kwa ajili ya kazi kubwa muhimu. Usitumie tu kusema tu, kujilaani, kulaani watoto, kusema vitu ambavyo haviko sawa, kwa sababu kadri utakavyosema ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninatamani tuangalie mstari huu wa mwisho hapa, tuingie kwenye maombi ya siku ya leo, maana na masaa yetu yanakimbia sana. Tunatamani kuona vitu vikitokea kwenye madhabahu ya Kibaga. Tunatamani kuona tunapata mabadiliko, tunaishi maisha mazuri kwenye familia za kwetu. Pamoja na kwamba hivyo vitu haviwezi kutokea tu kwa sababu tunasema kushindana kwetu. Lazima tuingie kwenye kushinda. Lazima tupambane, lazima tupigane ili hivyo vitu vitokee ambavyo tunatamani kuviona vinatokea. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 anasema hivi, 12 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako imiliki siku zote mtakazokuwa juu ya nchi. Ambazo tusome wote huo mstari wa kwanza kama tuna Biblia. Tusome. 1, 2, 3. Amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Tutakazoishi juu ya nchi. Kwa hiyo mahali popote ambapo nipo, Mungu amenipa. Iwe ni kazini, Mungu amenipa. Iwe ni mtaani hapa ninakosali, Mungu amenipa, kwa sababu alimwambia Yoshua, kila zitakapokanyaga nyayo za miguu nimekupa. Hapa leo tuna parishi wetu, kesho tukisikia ametolewa ameenda sijui usharika gani sijui wapi, Mungu amempa huko. Kwa hiyo nitakapokanyaga nimepewa, niko hapa nimepewa, Mungu amenipa. Anataka nifanye nini? Hizo ni amri zipi ambazo ananiambia nitunze kuzifanya? Yaani ni lazima hizo zifanyike. Mstari wa pili, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao, miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani. Nanyi vunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga na za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Jina lao lifutilieni mbali, jina lao lifutilieni mbali. Na maana jina linakuwepo. Shetani alipofukuzwa mahali pake paliondolewa, hapakuonekana tena. Mahali ambapo adui amewekeza, hakikisha jina lake mnalifuta. Shetani sasa kwenye ulimwengu wa mwili anaweza akawekeza kwa mtu akawa kwenye kikundi, anaweza akawekeza kwa mtu akawa yuko humu, lakini kazi yake ni moja, kuhakikisha anazalisha vya ufalme wa giza. Kwa hiyo tunahakikisha tunabomoa, tunavunja, tunaharibu, na tukishaharibu tunahakikisha tunafuta kumbukumbu lao, tunafuta mahali pao. Kwa nini anasema nguzo? Nguzo, si tunajuaga haya inaitwa kama nguzo, sio? Yaliyoshikilia. Sasa ufalme wa giza unafanya hivi, unaweza ukanifanya mimi niwe nguzo, mimi kama ambavyo Mungu anaweza akanitumia hapa ni kama nguzo. Nitakachokitoa mimi kinaweza kikafaidisha watu 20, kinaweza kikashika watu 10. Kwa hiyo ufalme wa giza vivyo hivyo, unawekeza vitu kwa mtu, anapandwa mahali, anakuwa nguzo, anaweka, anachochea zile roho, kama Uharibifu, ni uzinzi, labda ni ulevi, vinakamata watu wengi, lakini aliyesimama, aliyeingia mle kama mwanzilishi alikuwa mmoja. Kwa mfano, nitolee mfano huu. Sasa hivi tunaona roho ya ushoga imekaa, imeshika kasi kubwa, lakini anaweza akaingia kijana mmoja kwa kundi, ameingizwa mle kama nguzo, atahakikisha anapanda ile roho kwa vijana wengi. Tutajikuta aliingia akiwa mmoja, lakini waishakuwa vijana 10, waishakuwa mashoga. Yule aliingia mle kama nguzo. Sasa zile nguzo watu tuwe tunazipiga, ndio hayo mabaya yalitupata kwa sababu ya nani? Hao ndio wazalisha mabaya. Hatupigani sisi nguzo hizi kuta, hatunayo kazi ndani mwake. Hiyo ndio tunayoshughulika nayo. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Amosi sura ya 9. Kitabu cha Amosi sura ya 9. Japokuwa tukisemaga vitu vya hivi tunapigwa mawe mpaka tunajua, lakini na hatupaswi kunyamaza hata waje na masururu hivyo hivyo. Amosi 9 anasema, nalimuona Bwana amesimama karibu na madhabahu, akasema, vipigwe vichwa vya nguzo hata vizingiti vitikisike, vivunje vipande vipande juu ya kichwa chake kila mmoja wao. Naomba ukamate hiyo pointi. Hata vizingiti vitikisike, vivunje vipande vipande juu ya kichwa cha kila mmoja, juu ya kichwa cha kila. Hivi ingekuwa mti au kuta, utasema kila mmoja au kila kimoja? Turudi tu Kiswahili chenyewe sasa, si wengine. Hapa tutasema kila mmoja au hii tunatolea mmoja, kimoja. Ina maana ni kitu, lakini anaposema kila mmoja ni mtu. Amen. Kila mmoja huyo ni mtu, sio kitu. Wewe ukienda nyumbani soma tu vizuri kwa utulivu, maana mimi nakimbizana na muda. Anasema nalimuona Bwana amesimama karibu na madhabahu, akasema vipige vichwa vya nguzo. Kwa hiyo kumbe kuna wanaoingizwa kama nguzo, lakini wana vichwa vyao wale waliowapa kazi. Hata vizingiti vitikisike, vile vitoto vilivyozaliwa huku chini vya pembeni, vivunje vipande vipande.
Tuseme Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaomba toba, naomba rehema. Ee Mungu Baba, umesema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23, na kiwe kitakatifu kituo changu, ili Bwana atakapokuja kuniondolea adui mbele zangu, usije ukaona kitu kisichofaa ukageuka na kuniacha. Ninaomba e Bwana, kwa damu ya Yesu unitakase, unisafishe kwa damu yako, ondoa kila uchafu na uovu ndani mwangu kwa jina la Yesu. Ninapoingia kufanya maombi haya ya vita
Havitakuwepo kwa damu ya Yesu, havitatokea tena. Tunafuta kumbukumbu lao, tunafuta kumbukumbu lao. Mahali pao tunapafuta, mahali pao tunapafuta kwa damu ya Yesu, mahali pao tunapafuta kwa damu ya Yesu. Na mahali walikokaa, walikowekeza alama zao, walikoweka viti vyao, tunapafuta, tunapafuta kwa damu ya Yesu, tunapafuta kwa damu ya Yesu, tunapafuta kwa damu ya Yesu. Mahali pao hapataonekana tena, mahali pao hapataonekana tena. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye hii ardhi, kwenye hii madhabahu, kuanzia kwenye ofisi, kuanzia kwa uinjilisti, tunapeleka kwa palichiweka, tunapeleka kwa mwasibu, tunapeleka jikoni, tunapeleka, tunamwaga damu kwenye hii ardhi na mipaka yake, alama za kipepo zilizoachiliwa, zilizowekwa kwenye haya malango kwa damu ya Yesu, mahali pao hapataonekana. Tunakutakasia Bwana vita, tunakutakasia Bwana vita, tunatikisa hizo misingi yake, tunatikisa hiyo misingi, maana umesema tupige mpaka vizingiti vyake. Tunatikisa mpaka misingini, tunatikisa, tunatikisa, tunabomoa, tunaharibu, tunavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Yes. Sema e Mungu Baba, sema e Mungu Baba, katika jina la Yesu ninajiweka mikononi mwako, naomba ulinzi wako, maana ninajua shetani hafurahishwi na kazi hii, najizingira kwa wigo wako. Ayubu anasema shetani alimwambia Mungu, Ayubu hakuchi bure, ni kwa sababu umemzingira kwa ukingo wako kila upande, yeye na watoto wake na kazi za mikono yake umeziongeza. Baba, kwa jina la Yesu ukanizingire kwa ukingo wako, mimi na watu wangu, mimi na mali zangu na kila kinachotajwa kwa jina langu. Nazingira kwa damu ya Yesu, nazingira kwa damu ya Yesu, kama ambavyo uliwaambia wana wa Israeli waipake damu kwenye mimo, yule mhalifu atakapoiona damu hatoingia humo. Nasi tunajichovya kwenye dimbwi la damu ya Yesu, yule mharibu hatogusa vitu vyetu. Haya, kataa, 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 mwambie shetani, hautagusa watoto wangu, hautagusa kazi yangu, hautagusa nyumba yangu, hautagusa biashara, hautagusa afya, hautagusa miliki zangu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajizingira kwa ukingo wa Bwana kila upande, kwa damu ya Yesu. Watoto wangu, mume wangu, biashara, kazi, huduma yangu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninang'oa hiyo roho iliyotumwa, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, toka hiyo mishale, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Ninapindua, ninageuza. Itakuwa siku hiyo Babeli watarudishiwa ubaya wao, nami ninageuza kama ambavyo uligeuzwa ubaya wa Wakaldayo, ndivyo inakuwa, ndivyo inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa. Tunawarudishia ubaya wao, tunawarudishia mateso yao, tunawarudishia magonjwa yao, tunawarudishia mateso yao, tunawarudishia misiba yao. Tunakataa taarifa mbaya, tunafunga hilo lango. Amesema lango hili litafungwa kabisa, hakuna atakayeingia kwa hili, ndivyo itakavyokuwa. Tunafunga lango la mateso na magonjwa, kwetu havitaingia vinyonge, hayataingia magonjwa na misiba. Tunafunga hilo lango la kuonewa, tunafunga, tunafunga, tunakataa. Shetani hautagusa vya kwetu, hautagusa watoto, hautagusa ndoa, hautagusa afya, hautagusa biashara, hautagusa, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Baba, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya huduma ya leo ambayo Bwana umetupa. Asante kwa ajili ya malaika watendao kazi pamoja nasi. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu aliyetusaidia. Tunaomba neema yako e Bwana, ndipo tunawaleta na watumishi.
Wako na kaburi. Ndivyo Baba, tunakusihi kwa damu yako, pita pale hospitalini ukaponye, ukarehemu e Bwana. Napopita kwake wahudumie na wagonjwa wengine. Wewe ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, unagairi hasira yako upesi kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunajiweka wakfu tena kwa ajili ya siku ya kesho, tunaikomboa siku ya kesho, tunaifunika kwa damu yako. Mabaya yatatupata, wala tauni hazitatukaribia. Mabaya walioyapanga na maneno yao tunayabatilisha. Nasema maneno haya yatakuwa wala yatasimama, ndivyo itakavyokuwa kwa damu ya Yesu, havitatokea juu yetu. Tunavipinga kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu ulidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi, kila kazi za adui dhidi yetu tunavunja na kukataa mashauri yao na agenda zao kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu umetenda kwa utukufu wa jina lako. Mpigie Yesu makofi mengi. Haleluya.
Shangilia tena Bwana kwa makofi yako. Ongeza makofi kwa Bwana.